Sifa zote za ujenzi wa nyumba nzuri wanazo Danube Home. Hapa ndio utapata vitu vyote vizuri vya ujenzi wa nyumba za kisasa. Karibu GSM Mall, Pugu Road, Dar es Salaam.
Mimi nilimuita Nay hapa Dodoma si kwa nia ya kumtisha, kumwonya, sijui kumwelekeza la kufanya. Hapana. Nilimuita kwa nafasi yangu kama mlezi wa tasnia za ubunifu hapa nchini, na vile vile kufuatia tukio lililotokea hivi karibuni ambalo lilimfanya Nay aishie mikononi mwa polisi. Nilipenda tu kukutana na kijana wangu na nikutana naye, ujumbe wangu nitakaompa uwe pia ujumbe kwa vijana wengine ambao wanafanya shughuli ya muziki kama yeye. Nitaka kusisitiza kwamba nchi yetu ni nchi inayoheshimu utawala wa sheria, ni nchi ambayo Watanzania wana uhuru wa kikatiba wa kusema, uhuru wa kujumuika, uhuru wa kwenda kokote. Lakini kama ilivyo taratibu duniani kote, kila uhuru una mipaka yake. Na hii sio Tanzania tu, kokote kwa duniani. Mimi nitajie nchi ambayo hakuna mipaka. Leo tuna watu wazito kabisa, akina Snowden, akina Assange, wanasota kwenye corridor za embassy, wengine wamejificha Urusi. Nchi wanazokimbia ni nchi kubwa kabisa za kidemokrasia zenye umri wa zaidi ya miaka 200 ya kujitawala. Kwa hiyo nitakusisitiza kwamba tunaheshimu sana uhuru wa kila mtu, lakini vijana lazima mlinde mipaka, msivuke hiyo mipaka. Na mimi ningependa nikiwa kiongozi wa hii wizara, ningependa sana yanapotokea matukio kama haya, wenzetu BASATA wafanye kazi yao kama ilivyo kisheria, na wala si papa kusema walifanya makosa, kufanya makosa, lakini ningeomba zaidi kuwepo na consultation zaidi. Kabla ya kuchukua hatua yoyote, hata vyombo vingine, hebu hawa vijana tu tunawaita, tunakaa kumuuliza kuna nini kimetokea, kwa nini umefika hivi. Wengine hawaelewi tu, wengine hawaelewi kwamba wanachokifanya ni makosa ya jinai ambayo yanaweza kuwa yakawagharimu sana. Kwa hiyo tulikuja ni kwa ajili tu ya kuweza kubadilisha na mawazo na kijana wangu hapa, kuweza kuelewa kwamba kazi anayoifanya ni kazi muhimu sana katika taifa hili. Hawa vijana tungo wanazozitoa kwenye jamii zinapeleka ujumbe mahususi kwenye jamii ambao unatusaidia sana sisi. Kampeni mbalimbali. Sasa hivi tuna matatizo ya madawa ya kulevya. Angalia role ya musicians ni kubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo kuna suspicion kwamba anaweza kuwa mtu amepotoka, amevuka mipaka, basi kuna umuhimu wa kuwasiliana. Na ningeomba nitoe wito kwa wasanii wote nchini, hasa vijana, kwamba watambue nchi yao ni nchi ya utawala wa sheria, wana uhuru, lakini wakumbuke kwamba kila uhuru una mipaka. Lakini vile vile unaweza kupeleka ujumbe wako bila kutukana watu. Unaweza kupeleka ujumbe wako bila kwenda nje ya taratibu au maadili katika jamii yetu. Na ndio maana sisi tukasema kwa wimbo wa Nay, hapana, hebu ngoja tusikize. Mbona wimbo mzuri tu? Mbona wimbo mzuri tu? Na ndio maana mimi katika kuhangaika of course mpaka tukabadilishana mawazo na Mheshimiwa Rais, naye akasema mbona mimi naona mzuri. Lakini yeye sasa alivyoongezea sana maneno kwamba lakini haitakiwa Nay aongeze maneno mengine. Ndio maana nilikuja nikasema leo hebu tujadiliane kidogo. Naye amefurahi sana, sema kwa kweli sasa hivi anausuka vizuri, anaongezea yale maneno kama alivyoshauriwa.
Ongezea mambo mengi tu, kwa sababu ni wimbo ambao unaonya, unasema kuna tabia za aina hizi, kuna watu wa aina hii katika jamii, watu wa aina hii katika jamii. Tena ningefikiri ungewakaribisha hata waandishi wote kuitikia wapo. Inaweza kuwa nzuri sana. Kwa hiyo ndio hicho tu, na kuja kwake hapa, ningependa huo ujumbe pia kwa vijana wengine wote wanamuziki kwamba hakuna mwenye haja ya kufinya uhuru wao, kuwanyima uhuru wao kujieleza. Hapana. Tunachosema tu kwamba una uhuru kama ilivyo kwenye nchi zote zile, lakini tusivuke mipaka. Na nimeviomba vyombo sasa vyote vinahusika na mambo ya udhibiti kwamba sio kwamba waache kazi yao, hapana, fanyeni kazi zenu. Mtu anapokosea achukuliwe hatua za kisheria, lakini kuna hizi borderline cases, tukae tujadiliane. Na mimi nimewapa tena, nafikiri leo sitatoa simu yangu hii, maana nitashindwa kupokea simu zingine. Ningeweza nikatoa simu kwa wasanii wote, wakipata kitu chote, hebu tujadiliane. Ana bahati tu Nay peke yake ndio nafikiri amechukua simu yangu. Kwa hiyo ndio hicho, tumekuwa na mazungumzo kidogo, tumeelewana vizuri, amenielewa, na mimi nasubiri kwa hamu kwa hiyo mdundo, kwa sababu ni mdundo ambao na mimi nikipata tu nakala yake na mimi nitamfikishia Mheshimiwa Rais na usikilize huo mdundo uliobadilika. Sawa. Karibu Nay.
Saizi jamani, poleni na kazi. Mi nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri. Nikasema lazima nifike. Wanasema kubali wito, kataa maneno, lakini nashukuru hata maneno yenyewe yalikuwa ni ya kutia nguvu pia. Sina mengi ya kuongea. Kingine kikubwa naweza nikasema nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuwa muelewa kuliko vile ambavyo labda watu walikuwa wanafikiria au wengi walikuwa wanachukulia. Niseme shukrani kwake pia, labda kwa niaba ya wasanii pia wengi watakuwa wamejifunza vitu vingi kupitia hiki ambacho kimetokea. Kingine cha mwisho, watu wengi sana walishangaa kuona how Nay anakamatwa na polisi, labda wakati ni mtu maarufu ambaye angeweza kuambia fika kituo cha polisi angefika. Nafikiri mimi si walaumu sana polisi, wamefanya kazi yao. Labda baadhi tu ya watu tusitumie vibaya tu jeshi la polisi, raia tukaanza kuwachukia, lakini walifanya kazi yao. Sikujua ni nani aliwatuma, lakini ni kazi yao walifanya, so sitaki kuwalaumu sana polisi. Niko salama. Nashukuru pia Mheshimiwa Waziri kwa kunipa nafasi ya kuja kuongea naye. Pia shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Pia cha mwisho tu niseme shukrani kwa Watanzania wote ambao walisimama upande wangu, waliona niko sahihi. Nashukuru pia nikapata nguvu nyingine ya ziada, niseme sijui ya pili na ya tatu, kwamba viongozi wa nchi nao wakasema niko sahihi. Nashukuru sana. Mimi nalindwa na Watanzania, sina bodyguard. Watanzania wote nawapenda, niseme tu nalindwa na nyinyi. Hivyo nawashukuru sana.
Asante sana. Tunashukuru. Basi jamaa, nawashukuru sana kwa kuja. Au unataka kumuuliza swali?
Mheshimiwa, nashukuru sana. Mimi naitwa Danson Kaijage, ni mwandishi wa gazeti la Tanzania Daima. Mimi nina maswali mawili tu. Mmoja naweza nikalielekeza kwako mheshimiwa na kingine nikaelekeza kwa Nay. Mheshimiwa, pamekuwepo na tabia nyingi ya kufungia kazi za wasanii na Nay akiwa ni mmoja wapo. Labda katika swala hilo mheshimiwa, mmejaribu kuangalia ni jinsi gani ya zile nyimbo ambazo zimefungiwa kuzirejesha ili mzisikilize muone kama maudhui yake au tungo zake ziko sawa sawa, ili zikaendelea kupigwa kama mlivyofanya hivi, kwa sababu kama msingefanya hivi na wimbo vyovyote vile ungeingia kapuni. Lakini labda niulize kitu kingine kwa Nay kwamba kwa sasa umeambiwa uboreshe, labda kuna vipande ambavyo umepewa na upande wa serikali kwamba uviigize kwa matakwa yao kwa upande wa serikali, au umeambiwa uboreshe kwa jinsi unavyoona inafaa bila kuwekewa mipaka.
Labda kwanza aanze mheshimiwa kujibu.
Swali lake sijui anataka nijibuje, kwa sababu mimi niko katika ofisi sijui siku ya ngapi sasa, wala hata sijatimiza wiki. Unataka nianze kufukua na vitu vya nyuma. Mimi nasema hapa nilipo, ningependa Matatizo yote yanayotokea aina hii tuwe na majadiliano kwanza kabla ya kuchukua hatua, na nina uhakika vyombo vinavyohusika vimenisikia. Lakini kwa kesi ambazo openly ni kesi ambazo mtu anafanya fujo makusudi, anavunja sheria, anavunja maadili ya nchi, huyo achukuliwe hatua, wala sitaingilia kati. Lakini kuna borderline cases kama hizi ambazo unajua mambo ni ya tafsiri. Ndio maana nasema jamani, hebu tu encourage zaidi discussion kuliko kuchukua hatua haraka.
Unaweza kunikumbusha swali kidogo? Unaweza kunikumbusha swali kidogo?
Swali lake nafikiri kwamba tumekupa maneno ya kusema, hata karatasi sijampa.
Okay. Nadhani ukipewa idea ya kitu unatakiwa kukipokea na kukifanyia kazi. Je, hiki ninachopewa ni kizuri au sio kizuri? Siku zote nadhani wimbo mkubwa ambao unakuwa unachukua nafasi kubwa kwa watu ambao umewapelekea, unakuwa mpana zaidi. Ndio maana huwa tunasema kuna remix au part 2 ya wimbo. Nadhani baada ya kupata taarifa, nadhani hata maneno yaliyozungumzwa ni maneno ambayo yapo. Kuna watu wa design hiyo, nitayafanyia kazi. Maneno aliyosema Mheshimiwa Rais yaongezwe, Mheshimiwa Waziri pia yaongezwe. Nadhani hayatoshi, yako mengi, yako mengi, nitayafanyia kazi hayo, tutaongeza na mengine. So watu watarajie remix ya muda wetu baada ya video ya Wapo. Wapo video yake nafikiri inatoka panapo majaliwa next time. Baada ya hapo tutakuja tutaleta remix. Inawezekana nikaongeza wasanii wawili watatu ambao nitakuwa nimeshirikiana nao.
Naweza ukatupa kibwagizo kidogo?
Oe. Hamtaitikia nyie? Basi tukubaliane.
Mheshimiwa Waziri pia unaweza ukaitikia na
Mnaruhusu mimi niitikie?
utakuwa unaupenda sana wimbo huo.
Twende bwana. Sasa na watu wengi huko wanasikia kwa niaba.
Nasikia kuna viongozi wamefoji vyeti. Sijasikia mnasema? Nasikia kuna wasanii wanarogana. Sijasikia mnasema? Kuna madada wanajiuza. Ni kweli? Asante.
Sasa mimi nimsaidie mengine.
Eh.
Wewe ndio utafanya vizuri zaidi.
Sa.
Weka ya kuna mijitu inayokwepa kodi, mijitu ambayo toka asubuhi mpaka jioni maneno tu, hakuna kufanya kazi.
Kodi. Wapo.
Wapo ehe.
Wapo, wapo.
Mijitu ambayo haina huruma ya watoto wenzao, inafanya biashara ni mihadarati toka asubuhi mpaka jioni.
Wapo. Wapo. Wapo.
Hebu iweke vizuri hiyo sasa.
Sasa nadhani remix yetu imezidi kuwa kubwa.
Unaona?
Nafikiri remix inaweza kawa Wapo remix, Mwakyembe version na Magufuli. Sawa? Kwa sababu nitakuwa nimewashirikisha humu, so na maneno yao lazima niwape haki yao. So kama kuna mwananchi yoyote mwingine ana maneno kadhaa, kwa sababu tayari huu ni wimbo wa Watanzania, sio wa kwangu. Na wameupambania na ndio maana wanaendelea kufanya vizuri. So Mtanzania yoyote anaruhusiwa kunipa maneno yoyote ambayo anahisi yatajenga au yatawafunza watu, ili remix yetu iwe kubwa zaidi. Haitakuwa ya kwangu tena.
Tuitarajie lini hiyo remix?
Kila kitu tunakipa muda, sio muda mrefu sana. Wiki moja, wiki mbili. Unajua wimbo ukishakuwa mkubwa, kuanza kuupandishia wimbo mwingine ni ngumu sana. Lazima tuupe muda huu, tuna wiki moja au mbili, remix yake itakuwa inatoka. Yeah.
Swali moja mheshimiwa.
Ndio.
Mimi naitwa Imani, niko TBC. Nitaka nimuulize Nay, amewahi kufikiria kwamba wakati anatunga mpaka anakwenda studio, amewahi kufikiria kwamba wimbo wake unaweza ukasikilizwa na Mheshimiwa Rais na kisha aidha kukosolewa au kupewa hadhi kama hivi?
Studio.
Lakini la pili, kama hii ipo, unawaambia nini wasanii hapa tunapoanzia hapa?
Kwanza kabisa mziki wangu ninachoaminigi kwamba hauna mipaka. Ndio maana tunapata show Uganda, tunapata Kenya, tunapata Marekani, kila sehemu. So nikiwa nafikiria kutoa wimbo, nawaza kwamba ni wimbo ambao uende mbali, ukawafundishe wengi kama ni wakufunza. Kama ni wakukosoa basi ukawakosoe wengi, na mtu kukosolewa kwa mtu mwelewa nadhani anatakiwa kulifanyia kazi hilo. Sikuwaza ijapokuwa nilikuwa na imani kwa sababu kufuatana na wimbo wenyewe, alafu mimi ni mwanamuziki, kila mtu anapenda muziki. Unaweza usiwe na hobby ya kusikiliza muziki, lakini wimbo unapokuwa mkubwa kuna wakati unausikia, so utausikiliza. Sikuwaza hilo sana.
Nini ujumbe wako kwa wasanii kutokana na huu mfano ambao umeonyeshwa? Nadhani taifa zima linazungumza wimbo wako.
Yeah. Cha kwanza kabisa kwa wasanii wenzangu, nafikiri tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Hii kitu tukiwa kitu kimoja wote, nadhani hata Watanzania watakuwa wamoja zaidi ya sisi tulivyo wamoja. Ukisikia mwenzako amepata matatizo, hutaki kusherehekea. Unatakiwa tujiunge pamoja ili tupambanie ambalo limemkuta mwenzetu. Tukilimaliza tunaendelea na maisha yetu ya kila siku. Nadhani tutakuwa tunafundisha hata wale tunaowaimbia kuwa tunatakiwa kuwa kitu kimoja. Ili tu kwa wasanii pia, hatutakii kuwa waoga sana, ila hatutakii kuvuka mipaka kwenye kile ambacho tunakifanya. Mimi huwa nikiandika wimbo na imani inakuwa naamini kwa mtu mwelewa yoyote anayejua sanaa anaweza akajua kwamba sijavuka mipaka.